Tumechukua nafasi za wale waliopita kabla yetu. Tunatakiwa kujifunza namna gani wenzetu walivyofanya, ni kazi gani wenzetu walizozifanya, na ni matendo gani ambayo wenzetu walioyafanya. Yawezekana matendo yale yalikuwa ni mazuri, sisi tukapata faida, na yawezekana yalikuwa ni mabaya, sisi tukapata hasara au tukapata tabu. Sasa tunatakiwa tuyachukue yale ambayo yaliyokuwa ni mazuri, ili sasa sisi tuweze kutengeneza hadhuri yetu kwa maana ya wakati tulionao, lakini pia iwe ni chachu ya kutengeneza mustakbali mzuri wa wale watakaokuja baada yetu. Na ikiwa kama sisi tutayatumia makosa walioyafanya wenzetu, itakuwa ni sababu ya kuharibu wakati tulionao, sanjari na kuharibu wakati wa jamii inayokuja baada yetu. Wahal kadhalika, kila mmoja wetu hapa naye pia anapitia katika nyakati kuu tatu. Nyakati ya kwanza ni ile nyakati iliyopita ambayo kitaalamu tunaita marhalati tufula, zile steji za utoto. Katika nyakati hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameelekeza kila hatua na haki zake za kimsingi, haki ambazo lau kama mtoto atatekelezewa itakuwa ni sababu ya kuja kumtengeneza mtu mwema, mtu ambaye ataishi kwa kujitambua kwa nini yupo katika dunia hii na jambo gani anatakiwa alifanye baada tu ya kuwa ametimiza umri wa miaka 15, ambapo ataanza kuhesabiwa dhambi kutokana na makosa atakayoyafanya au kuhesabiwa mema kutokana na amali njema atakazokuwa anazifanya. Sasa ukiangalia marhala hii, lau kama mtu atakosea hapa, ina maana kwamba hautopata jamii ya watu sahihi itakayoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautopata jamii ya watu sahihi watakaoweza kuishi kwa mujibu wa taratibu na mfumo wa maisha aliyoweka na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana kwa kulizingatia hili utaona kabla ya mtu hajazaliwa, baba na mama wamewekewa misingi ya kumchagulia mtoto mzazi aliyekuwa mwema. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema, takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassasa, chagueni wapi mtakapokwenda kutengeneza mahusiano yenu, wapi mtakapokwenda kupanda mbegu zenu, kwa sababu tabia ya maumbile huwa inarithi. Watu wa ilmu al-anthropology wanayajua haya, yani ilmu al-insani wanajua kwamba ukienda ukachagua mzazi ambaye yuko kinyume na maadili aliyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko kinyume na maadili aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana kwamba rasilimali watu itakayotoka hapo yawezekana ikaiga maadili hayo mabovu, halafu ukakosa rasilimali watu yenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo maana katika hadithi nyingine anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu maulud yuladun ala alfitrati alislam, kwamba kila kinachozaliwa huzaliwa katika jimbile la Kiislamu. Fa imma abawaihi, ima wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasiranihi, ndiyo wanaweza kugeuza tabia na kubadili tabia ya mtoto huyu aliyezaliwa akiwa mfano wake kamathali waraqatin bayda, kama vile mfano wa karatasi jeupe lisilokuwa na doa hata moja. Sasa wazazi hawa ndio wanaweza wakajalia tabia ya mtoto huyu kuwa nzuri, au wanaweza wakajalia tabia ya mtoto huyu kuwa mbaya, kwa maana ya tabia ya Kiyahudi au tabia ya Kinaswara. Lakini kwa nini maandalizi haya yote? Ni kwa sababu katika kanuni, baada ya mtu kufikisha miaka 15 anapokwenda kuandikiwa dhambi ama thawabu, kuna jambo linaitwa adhawabit. Sisi watu wa ilmu al-ijtimai tunasema, watu wa sayansi ya jamii tunasema adhawabit. Maana yake nini? Maana yake hiya alqawaninu allati wudi'at lidhabti tasarrufati albashar, ni jamii ya misingi ya kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuziwia matendo ya mwanadamu asije kuishi nje ya utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa kukosa rasilimali watu bora wasiokuwa na malezi bora, tunapata kutunga kanuni za kuadhibu badala ya kutunga kanuni za kutengeneza. Si tunaelewana vizuri? Sasa Uislamu nadharia yake unaanza kwanza kutengeneza, halafu baadaye ndiyo huyu mtu anakutana na misingi ya nini? Ya kanuni. Kwa maana kama hauna rasilimali watu iliyokuwa bora, hizi kanuni za wizi ulizoziweka haziwezi zikafanya kazi. Kanuni za wewe kumdhuru mwenzako haziwezi zikafanyaje? Zikafanya kazi. Badala yake utajaza magereza na maeneo mengine. Sasa miongoni mwa kanuni hizo, baada ya mtu kuwa amebalele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye kufanyaje, wenye kuona, kwamba sifa ya Muislamu anapoona jambo basi anatakiwa alete nini? Mazingatio. Lakini kanuni nyingine inahusika na nini? Na kusikia. Mwenyezi Mungu katika kuwasifu waaminiwa akawaambiaje? Alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana, kwamba ni wale wanaposikia maneno mengi basi hawayafati isipokuwa yale maneno.